Naam, katika maisha ya kila siku unapofanya kazi, unafanya kazi ili uweze kupata pesa au ili uweze kusogea mbali zaidi. Kutokana na hicho, kuna baadhi ya vitu ambavyo au kuna baadhi ya watu ambao wakifanya kazi kwa muda mrefu pasipo kuona matokeo, wana move on kwenda sehemu nyingine ili kuweza kuangalia kama wanaweza kufika mbali zaidi. Hii imeweza kutokea kwa Jux kwa sababu kuna kipindi ambacho Diamond Platnumz bado hajafika mbali, Jux alikuwa anafanya muziki wake pia na Diamond Platnumz alikuwa anafanya muziki wake, hawakuwa marafiki na pia walikuwa hawana ushikaji wa aina yoyote ile. Kwa hiyo kutokana na hicho basi aliweza kupelekea kila mmoja kuweza kufanya kazi kivyake, lakini kwa sasa hivi kabisa unaona ukaribu wa Jux pamoja na Wasafi ni ukaribu ambao unaashiria wazi kuna jambo ambalo linaweza kufanyika au kuna kitu ambacho kinaweza kufanyika na kuendelea kumfanya Jux aendelee kuwa mbali zaidi. Na Jux alisha kukali au alisha kuzungumza na kudai kwamba mziki ambao anaofanya au mziki toka ameanza kufanya hujawahi kumlipa vile ambavyo yeye anahitaji. Kwa hiyo kutokana na hicho kitu ambacho kinaashiria wazi au kutokana na hiyo kauli ambayo aliweza kuizungumza, kwa upande wa pili inaashiria wazi kwamba kwa sasa yupo tayari kuwa chini ya lebo ya Wasafi ili aweze kufika mbali katika swala la kimapato au katika swala la kuweza kupata mapato ya aina yoyote yale kutokea au kutoka kwenye lebo ya WCB. Na tuweze kufahamu kwamba WCB ni kampuni ambayo au ni lebo ambayo ukiwa chini yake lazima uweze kufanikiwa kutokana na vile ambavyo Diamond ameweza kufanya, kutokana na vile ambavyo Diamond ameweza kupambana na kuweza kufika pale ambapo au kufika lebo ilipofika. Tukitazama kwa upande wa pili, Harmonize ameweza kuimba, Jux alikuwa ameshaanza kuimba, lakini kwa sasa Harmonize ni mtu mwenye mafanikio makubwa sana kuliko kwa upande wa Jux. Na pia ukitazama kwa upande wa pili, Rayvanny ni msanii ambaye ameweza kuimba, lakini Jux alikuwa ameshaanza kuimba kitambo. Lakini kwenye mafanikio katika swala platform kuuza mziki katika mitandao kijamii, Rayvanny kwa sasa ndio anafanya vizuri kuliko Jux. Ukirudi katika upande wa pili wa Mbosso ni hivyo hivyo. Kwa hiyo jambo la msingi huenda kwa sasa Jux anaona kuliko kukaa peke yake pasipo kuleta mafanikio, bora aingie katika lebo ambayo ina ushawishi mkubwa katika soka au katika soko la kimziki, na sio vibaya kwa sababu ni jambo la msingi kila mmoja kuweza kutazama mfuko. Na tufahamu kabisa kuna maneno ambayo huwa yapo chini kwa chini ya kwamba WCB au Diamond Platnumz yupo katika lebo au yupo katika chama cha Freemason. Kwa hiyo kutokana na hayo maneno inaashiria wazi kwamba Jux yupo tayari kuweza kujiunga katika chama hicho ili mambo yake yaweze kunyooka zaidi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo, kwa hiyo hayo ni baadhi ya maneno ambayo watu wengi wanazungumza na kudai kwamba Jux kwa sasa yupo tayari kujiungiza katika chama hicho cha Freemason kutokana na vile ambavyo inasadikika kwamba Diamond Platnumz yupo katika chama hicho cha Freemason, na ndio maana anaendelea kufanikiwa zaidi kila siku na kila siku, kwa sababu ukitazama Freemason inavyosemekana kwamba ni wajenzi huru. Kwa hiyo kutokana na hicho kitu inamfanya Diamond Platnumz aweze kufika mbali zaidi. Na ukirudi katika upande wa pili wa Jux, Jux ni msanii ambaye anafanya vizuri pia na mashabiki zake, lakini katika swala la kimapato unaona bado yupo nyuma sana. Kwa hiyo kutokana na hicho kitu ndio maana kwa sasa yupo tayari kuweza kujiingiza katika lebo ya Wasafi ili aweze kuendelea kufanya vizuri katika game yake ya kimziki na mziki wake uweze kufika mbali zaidi. Unaweza kuwa unaimba vizuri, lakini kama hauna management ambayo ni nzuri zaidi katika swala la soko la kimziki, unaweza kupewa sifa tu, lakini watu ambao wanatoa pesa au watu ambao wanahitaji uweze kufika mbali ni wengi zaidi. Lakini kwa hiyo kutokana hivyo basi inapelekea wasanii wengi kuishi kwa kustress, kwa sababu hata 20% alisha kuzungumza na kudai kwamba wasanii wengi wa zamani kwa sasa wanaishi kwa stress mpaka wanasahau kwao. Kwa hiyo kutokana hivyo vitu ambavyo mtu anaimba afu matokeo anahitaji matokeo makubwa alafu matokeo yanakuwa madogo, kwa hiyo hali hiyo inaweza kumfanya mtu abaki na kuwa na stress. Kwa hiyo unatazama kwa upande wa pili ambao unaona ni sahihi kwako. Kwa hiyo Jux ameweza kutazama upande wa pili na kuamini kwamba Wasafi ni kampuni ambayo ni kubwa Na pia inaongozwa na msanii ambaye anajua nini anachokifanya na pia ni msanii ambaye anajua soko la kimziki. Kwa hiyo ni vitu ambavyo ni mtu kila mmoja anaangalia upande wa maslahi. So ukiwa unaangalia sehemu ya maslahi huwezi kufika mbali. Kwa hiyo Jux sio vibaya kuweza kufanya hivyo, na pia alishakuzungumza na kudai kwamba yeye ana bifu na mtu yoyote yule. Kwa hiyo kama kuna nafasi lazima ataifuata kwa sababu anaangalia sehemu ya pochi. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo kwa sasa Jux yupo karibu na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ukitazama kwa sasa unaona kabisa ukaribu wa Jux na Diamond Platnumz ni ukaribu zaidi na zaidi, ni tofauti na Jux alivyokuwa katika swala la ukaribu na Clouds. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kwa sasa ndio vina trend zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea Diamond Platnumz pamoja na Jux kuwa karibu. Kwa hiyo ni vitu ambavyo au kuna maneno ambayo yanaashiria wazi kwamba au inasemekana kwamba Diamond Platnumz atamsaini aweze kuwa chini ya Freemason. Ni maneno fulani ambayo yanasemekana au yanazungumzwa na watu mbalimbali ambao huenda ni kwa sababu ya kumwonea wivu Diamond Platnumz au huenda ni kwa sababu ya mtu kuona amefanikiwa pasipo wengine kufanikiwa, kwa sababu tunavyojua unapofanikiwa lazima sababu mbalimbali ziwepo, yani haijalishi unafanya kazi gani, lakini unapofanikiwa baadhi ya watu wengine wanafanya hiyo kazi lakini wasifanikiwe, basi lazima watu mbalimbali au Waswahili lazima tuweze kusema maneno mbalimbali ambayo yanaweza kusemekana au huenda yanaweza kuwa kweli kwa sababu ya watu mbalimbali ambao wanaamua kuzusha hayo maneno, kwa sababu unakuta mtu amefanya kazi au ameimba mfano miaka 10 lakini hajawahi kuona matokeo ya aina yoyote au hajawahi kuona matunda. Kwa hiyo lazima aweze kuanzisha beef na wewe au aweze kuzungumza maneno mbalimbali ambayo yataashiria wazi kwamba yeye alipambana lakini alishindwa kwa sababu wewe umefanya baadhi ya vitu ambavyo ni kinyume na vitu ambavyo vinafanya kitu fulani. Kwa hiyo when Diamond Platnumz anaweza kusema anasingiziwa kwa vile ambavyo mafanikio yake ambayo yupo nayo, lakini yote kwa yote ni kwamba kila mmoja anapambana ili aweze kupata pesa na kila mmoja anapambana ili aweze kufurahia maisha. Kwa hiyo Jux katika upande wa pili naona yupo sahihi kuweza kuwa chini ya lebo ya Wasafi ili aweze kuendelea vizuri na kuendelea na harakati zake za kuweza kusogea zaidi kimziki, kwa sababu ukitazama wasanii wote wa Wasafi ni wasanii ambao kwenye game wanafanya vizuri, na pia katika swala la nani soko la nje wanafanya vizuri zaidi. Ukiangalia Rayvanny anafanya vizuri, ukiangalia Mbosso kwa sasa anafanya vizuri, ukiangalia Lava Lava anafanya vizuri, ukiangalia Zuchu kwa sasa ndiye anafanya vizuri kwa katika swala la wanawake ambao wanafanya game kwa sasa. Kwa hiyo unapokuwa katika lebo fulani ambayo ni kubwa, inakufanya kazi zako ziweze kupushiwa zaidi, ziweze kufika mbali zaidi. Jambo la msingi ambalo nikukumbushe kwamba ni vizuri zaidi kuweza kusubscribe katika channel yetu ya Daima Kiganjani ili uweze kupata mambo mbalimbali kupitia channel yetu ya Daima Kiganjani. Tupo kwa ajili yako kuweza kukuhabarisha na kukupa nini ambacho unakihitaji, lakini kama una maoni, dondosha maoni yako hapo chini ili uweze kufahamu mambo mbalimbali ambayo yatakuwa napostiwa katika channel yetu ya Daima Kiganjani. Asante.